Haiko sawa, niko hapa, niko hapa kwa ajili ya kukuombea. Sasa naenda mahali pale kukuombea. Njoo twende na wewe, songa karibu. Mtazamaji wangu, ni mtumishi wa Mungu Ken Junior. Nikiwa hapa, nimekaa hapa kwa siku tatu, siku tatu nimeshinda hapa, nimelala hapa, nimekubali kuteseka, nimekubali kwa kujihangaisha, lakini maisha yako yapone. Sielewi uko upande gani unaniona, sielewi uko upande gani unaniona. Mimi ikifika masaa yangu ya kupumzika, nalala hapa, nalala hapa nikikuombea, nikitaja jina lako, hapa ndipo nalala hivi, lakini nakuombea, nakuombea kabisa. Kuna mambo nakuombea. Roho wa Mungu aliye ndani yangu ananifunulia kuelewa kwamba ni kitu gani unataka. Roho wa Mungu ananifunulia kuelewa kwamba unataka mtoto, unataka ndoa, unataka kazi, unataka kufunguliwa. Hapa ndipo nakuombea. Mtu wa Mungu, nakuombea. Maji haya niko nayo. Unaweza waza imetoka wapi? Maji haya ni Mungu mwenyewe amepeana. Ninayatega hapa hivi. Inatoka kule, inatiririka na inaingia hapa. So ukija na kupatia maji ambayo imetoka kwa Mungu na ni maji ya uzima. Sijui kama unanielewa, lakini Mungu anaweza mambo yote. Mungu anatosha mambo yote. We mama ambaye unakuja kanisani hapa EIS Fire, Mungu akubariki. Mzee ambaye unakuja EIS Fire, Mungu akubariki. My brother, my sister, Mungu akubariki tu. Na kuna wageni ambao pia nasikia Roho Bwana akiniambia anaenda kuwaleta wageni. Mkija pale nitakuwa hapo siku ya Tuesday, one on one Tuesday. Tuesday nafanya ibada ya one on one kuanzia saa 9. Usikose kuja, njoo tu nitakuombea. Siku ya Wednesday niko pale na ibada ya healing and deliverance. Siku ya Wednesday, healing and deliverance. Njoo, Mungu atakufungua, Mungu atakutenda mema. Siku ya Tuesday, siku ya Wednesday. Kumbuka siku ya Tuesday ni siku ya testimony, watu wanakuja kutoa ushuhuda, Mungu ametenda nini katika maisha yao. Siku ya Tuesday, siku ya Thursday, siku ya Friday ni siku ya kusemezana na Mungu, siku ya kusemezana na Mungu kwa ajili ya maisha yetu na kwa ajili ya nyumba yako. Unakuja kusemezana na Mungu. Huenda maisha yako yako na mikosi, uko na mahangaiko, uko na maspirit, mashetani, mazingaumbwe wamerusha kwa nyumba yako, wamerusha kwa watoto wako. Njoo siku ya Friday tuongee na Mungu na atakusikiza. Sasa siku ya Jumamosi, hiyo ni siku ya waimbaji. Huenda pia nao uko hapo na ungetamani pia kujoin hiyo uimbaji ama kujoin na hiyo wanakwaya. Tuko na timu yetu kubwa ya wanakwaya. Unaweza ukaja wakakupalilia kipawa chako cha kuimba, kipawa chako cha kwaya. Tunakuanga pale na Pastor Joanita, tuko pale na Pastor Joanita na Madam Chebet, tuko pale watu wengi sana, na wazee pia wako pale, na watoto wako pale, wasichana wako pale, vijana wako pale, wanamwabudu Mungu. Hapa kwa kipofu kuna Mungu, kuna Mungu, kuna Mungu. Kumbuka siku ya Sunday hiyo, wacha niongee nikiwa nimekaa, maana ni siku ya Mungu kubwa. Siku ya Sunday hiyo ndiyo siku ambayo watu wanakuja kusikiza kutoka kwa Mungu. Tunakuanga na ibada ambazo zinaitwa impartation service. Hizo ibada ni ibada ambazo watu wanafunguliwa na watu wanapona na watu wanaenda viwango vya juu. Sasa niko hapa, nataka nikuombee, nataka nikuombee my sister, nataka nikuombee my brother. Sijui unataka Mungu akutende nini katika maisha yako, sijui unataka Mungu akufanyie nini hapo ulipo. Kuna kitu tu nasikia Roho wa Bwana akiniambia kuna kitu unatamani Mungu akufanyie. Nasikia Roho wa Bwana akiniambia unanitazama na hauna kazi, unanitazama na hauna kazi. Hebu niandikie message uniambie ni mimi hapa mtumishi wa Mungu, sina kazi yakatarabozika. Nasikia Roho wa Bwana akiniambia my sister, wewe usipite. Roho wa Bwana ananiambia kwamba nyumba yako iko na mikosi, Nyumba yako iko na mikosi, hata mchumba wako ama mume wako hakuna kuelewana. Nataka uniandikie message hapo, uniambie tu ni mimi hapa pastor ya Katarabozika. Wewe ambao umefutwa kazi juzi, niandikie message. Niko hapa kwa ajili ya kukuombea, niko hapa kwa ajili ya kuombea. Ni mahali pangu pa kuomba. Hebu nimulikie pale, mlikie pale mwanamedia wangu. Huyu ni mwanamedia wangu ambaye natembeanga na yeye, natembeanga na yeye, natembeanga na yeye, natembeanga na yeye. Huyu ni mwanamedia wangu, natembeanga na yeye. Ukiona niko hivi, natembeanga na huyu. Hapa ndio pahali petu. Niandikie tu message, nataka nikuombee leo nikiwa hapa kwa mapango yangu haya. Njoo twende. Haya ni mapango yangu ambayo naombeanga watu hapa. Naweza kaa hapa. Hapa sasa ninakaa. Hapa sasa ninakaa. Hapa sasa natulia kabisa. Nasikiza Mungu. Unaona venye maji yanaanguka. Hii ni maji. Hii ni maji hii. Unaona hii maji hii? Hii ni maji inakujanga na ninatega hivi. Inatoka kwa jiwe ndani. Maji haya yanatoka kwa jiwe ndani. Naona venye sijui kama unaona kitu. Sijui kama unaona kitu. Mungu anatupenda. Yaani maji yanatoka kwa jiwe ndani. Haya maji ukija nikikufanyia ibada ya haya maji, wewe unafunguliwa na unapona. Unafunguliwa na unapona. Naongea na wewe, lazima utazaa kwa jina la Yesu. Lazima afya yako itarudi kwa jina la Yesu. Ni maji ambayo nimeyaombea siku tatu. Siku tatu. Siku tatu. Unaona hii? Unaona? Unaona? Yanatona tona. Kuna Mungu, kuna Mungu mbinguni. Kukuwa na roho mpaka ugharamike. Kukuwa na roho, kukuwa na malaika ndani yako mpaka ugharamike. Sasa mtu wa Mungu, Biblia inasema kwamba mtafuteni Bwana madamu anapatikana. Na atateta na wao na wanaoteta na sisi. Kuna mtu anateta na maisha yako. Kuna mtu anateta na ndoa yako. Kuna mtu anateta na nyumba yako. Kuna mtu anateta na familia yako. Niko hapa kukuambia kwamba nguvu ambazo ziko hapa, nguvu ambazo ziko hapa, nguvu ambazo ziko hapa, nguvu ambazo ziko hapa, nguvu ambazo ziko hapa. Yaani nikiingia hata hapa hivi, naona Mungu akiachilia nguvu na power kubwa zaidi kwa maisha yako. Mungu anaachilia nguvu na power kubwa sana hapo ulipo, in the mighty name of Jesus. Hakuna mikosi, hakuna visirani, hakuna mahangaiko katika maisha. Njoo hapa hapa EIS Church Fire Mikindani Mombasa, utabarikiwa na utafunguliwa siku ya Jumapili, siku ya Jumapili, siku ya Jumapili. Unataka kazi, unataka kuuza plot, unataka kuuza plot imekwama, unataka kuuza nyumba imeshindikana, unataka kuuza gari imeshindikana, unataka kujijenga kimaisha. Bwana wa majeshi anabariki watu. Njoo tu, njoo, panda gari ukuje, panda pikipiki, hata kama ni mguu, njoo, unakuja kwa Bwana. Mungu atakufungua, Mungu atakufungua na Mungu atakutenda mema. Nataka nikuache nikikwambia shalom, shalom, shalom. Huenda unashindwa kuelewa ni nani huyu. Ni mtumishi wa Bwana, Nabii Ken Junior, Nabii Ken Junior, Nabii Ken Junior. Sasa hapa mimi nataka nikuache nikienda mahali naishi, naenda mahali naishi. Sasa hizi ndio njia ambazo niko hapa, hapa nakuanga hapa na kuombea. Sasa ulale salama, ulale salama, ulale salama, ushinde salama. Mungu akubariki. Nimelikie huku. Tukutane baadaye, tukutane Jumapili kwa ibada. Tukutane Jumapili kwa ibada. Tukutane Jumapili kwa ibada.